Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu katika tafsiri al-Ahlam, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie atupe afya njema, lakini pia ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Lakini pia kama hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi endelea anza kunitumia SMS WhatsApp ili nikuunge na grupu langu ili upate faida kubwa kama hizi. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59 ili nikuunge na grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo katika silsila ya darasa zetu nitakutafsiria ndoto kwa mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratul Luqman. Ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Luqman, nini tafsiri ya ndoto yako? Anasema waman raa kaannahu yaqra Suratul Luqman, mtu yeyote atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Luqman, manake uti alhikmatun, mtu huyo atapewa hikma. Utakuwa ni mtu mwenye hikma nyingi sana, utakuwa ni mtu mwenye hikma kubwa sana, na watu watakuheshimu kwa hikma zako. Kwa ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Luqman, anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Luqman, mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Luqman, maana yake uti alhikmatu, mtu huyo atapewa hikma na atakuwa na mambo mengi sana anayoyajua na watu watamkimbilia kwa hekima zake alizokuwa nazo. Kwa hakikisha unapoota ndoto kama hizi, basi muombe Mwenyezi Mungu akujalie yawe kweli, sawa? Kwa sababu unaweza kuota ndoto kama hizi lakini mwenyewe hujiombe dua, sawa? Mungu akujalie yale mambo yapate haraka, kwa sababu ni mambo ya kheri, ni mambo mema. Kwa ukiona ndoto ni ya kheri, basi muombe Mwenyezi Mungu akujalie kheri ya ndoto hizo uzipate, na Allah atakupa, kwa sababu Allah innahu la yukhlifu al-mi'ad, Allah hakhalifu ahadi, akitoa anatoa. Anasema idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Allah akisema kuwa, basi jambo linakuwa. Na wewe muombe sana Mwenyezi Mungu akujalie ndoto zako zote ziwe ni za kweli. Kwa hakikisha ukipata hizi basi itakuwa ni vizuri sana, na utakuwa umeshaelewa maana yake na utakuwa umeshapata tafsiri yake. Kwa tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwa sote, hizi ndoto zetu ziwe za kweli na Allah azijalie ziwe na nguvu, kwa sababu ni ndoto za kheri. Allah atufanyie wepesi na atukutanishe katika vipindi vinavyokuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.